Kama ambavyo tumekuambia basi Kiswahili TV tuko hapa The Boss kwa ajili ya show ya Kubwa Balaa ya Trixtonic, na moja kati ya wasanii wa kike ambao wamejiandaa kumsupport Trixtonic ni Vevo Queen, moja kati ya wasanii ambao pia wanakuja vizuri kwenye game ya Bongo Flava na wanaiwakilisha Arusha.
Safari ameanza. Sema Mungu Baba uliye mbinguni. Mungu Baba uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe. Ila mpaka jina lako litukuzwe. Wanaanza pisikali tunapita hapa. Warembo. Hujakaa vizuri. Inakuja ile video ya anakonda.
Vevo Queen, mambo vipi?
Poa, fresh kabisa.
Unaona pisikali
Bana, hapa Itaa unawakilisha kitaa gani?
Ah, mimi niko kule Sinoni, ile mitaa kule chini chini Bongonyo kule.
mpaka unajikuta unaropoka mwenyewe pale ibadani. Niache bwana, ibadani.
Okay, Sinoni daraja mbili. Vevo Queen, niambie, wakati unapata taarifa kwamba unapaswa kuja kuperform kwenye show ya Kubwa Balaa, ni kitu gani ambacho kilikujia kwenye akili yako?
Pale mapepo yamepanda. Unajua maombi ametoka.
Ah, kwanza kitu kilichonijia ni kuja ni kwanza ilikuwa ni kutoa ngoma mpya yani ya kuja kuamsha hapa siku ya leo.
Tulia hapo. Tulia hapo. Safari.
Vevo Queen, niambie nani ambaye yuko nyuma harakati zako za muziki, kwa maana ya management au support, wazazi, washikaji?
Safari ipo. Serengeti safari zipo.
Mi management yangu ni ODii Jambo.
Tulia hapo sasa. Mrefu kwenda chini.
Niko chini ya Kisikikali Entertainment ambayo inasimamiwa na ODii wa Jambo Squad.
Ila wazee nataka tuongelee kitu kidogo, sawa bana?
Bana, sure sana. Niambie, unaposikia show, setup yako ya show huwa inakuwaje? Niambie vile ambavyo umejiandaa na show ya leo, vitu gani ambavyo vya Kinyamwezi umeviandaa kwa ajili ya performance ya leo?
Kwanza yani mimi najiaminiki, kwanza ni mnyama kwa nini ni kwenye kuperform, unaona?
Nataka niongelee kidogo mademu wa Chuga bana. Mademu wa Chuga bana ni mademu fulani hivi na wakubali.
Alafu kitu kingine, yani nimejiandaa kama hivyo nilivyokuambia, nimejiandaa kwa nyimbo nini, nyimbo mpya kuja kutoa hapa hivi, afu yani ni mazoezi ya kutosha nilishafanyaga.
Kwanza wakubali kushindwa. Unakutana na pisi ni kali, demu ni mzuri. Unasikia? Lakini sauti yake sasa, ongea yake ndio inaponya nini?
Kwa sababu hii show niliambiwa kutokea siku nyingi, kwa hiyo nikawa najiandaa hizo siku zote hizo.
Unaonekana Kinyamwezi sana. Nani ambaye anakuinspire kwenye swala la kuvaa?
Wewe piskali.
Kuna dogo fulani hivi anaitwa Dogo Pidi. Yeah.
Sasa
Mambele, nani ambaye anakuinspire kwenye music?
piskali tu. Tulia wewe, sio piskali. Hii nywele sio piskali hii.
Cardi B.
Cardi B, moja kati ya artist ambao wamefanya makubwa na wanatarajiwa kufanya makubwa sababu wana project kubwa.
Wazee, siku hizi mademu wanogeka. Zamani mademu walikuwa wanogeka kirahisi.
Niambie kuhusiana na project zako sasa hivi, Vevo Queen.
Unaenda kwa mganga, mganga anakuambia leta nywele zake, leta nywele yake, lete na kucha yake.
Ni project zako zipi ambazo sasa hivi ziko sokoni ambao ungependa mdau wako azifahamu na azifate?
Kwa sasa iko project moja ambayo ni freestyle nilitoa juzi juzi hapo, ndio iko YouTube, iko na Boomplay.
Unaenda unaleta. Tulia basi. Unaenda unaleta, analoga vizuri na unampata.
Ukitaka kuipata unaandika Vevo Queen au ODii Jambo.
Lakini sasa hivi huwezi mloga dem kirahisi man.
Ndio unapata.
YouTube unapatikana vipi?
Huwezi mloga. Kwanza unatuma nywele si na nini, unachukua
Vevo Queen.
Vevo Queen, sasa hivi tunafahamu
unapeleka. Hakuna shaka demu hata mwanamke mbadilika.
msanii wa kike ili aende, mara nyingi kunakuwa na mtu anakuwa nyuma yake, mpenzi wake, mchumba wake, wherever.
Kumbe maskini ya Mungu umemloga muhindi wa watu huko Bombay. Umekuja kuchukua nywele sio za bure.
Au wa kiume pia wakati mwingine anakuwa na mtu ambaye anamsupport nyuma yake, mpenzi wake, uchilia mbali ya swala ya management.
Ni zake ameunganisha, wigi kanunua. Kucha sio za za bandia.
Vevo Queen sasa hivi yuko solo, yuko amingo, yuko available, yuko kwenye situation gani kwenye masuala ya relation?
Unajikuta mloga mchina watu. Unajua? Wazee, that is my time.
Yani kwanza mimi hapa hivi, yani sio mtu wa kuweka wazi hayo mambo.
Kwa nimepigwa support hapa na Saga.
Unajua ni mambo ya siri.
Asanteni sana.
Kwa siwezi kuweka wazi, ila eleweni tu. Mimi ni Vevo kama Vevo.
Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Out of TMC.
Nimeipenda hiyo.
Kijana tunakuona
Ni msanii gani wa Bongo Flava ambaye una wish sana kufanya naye collab siku moja na unaweza kuongea naye kupitia Kiswahili TV?
Mzee, ana safari lage yako.
Mabantu. Yeah.
Bana, fresh sana. Ongea na wana vile ambavyo unapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube na ngoma zako pia uambie wazifuate kwa mara nyingine.
Mi ngoma zangu zinapatikana YouTube na Boomplay kwa kuandika Vevo Queen, afu napatikana Instagram hivyo hivyo Vevo Queen, Facebook Vevo Queen hivyo yani.
Bana, shout out sana.